Nimetoka chama cha ACT Wazalendo kwa dhati kabisa, kwa dhati kabisa. Mimi Hija siye mtu wa kuhongwa pesa au maneno matamu. Ni mtu niyehongwa hoja na vitendo. Na kwa hakika Mheshimiwa Rais umenihonga hoja na vitendo. Na kama utakumbuka Mheshimiwa Rais, kama utakumbuka, naomba wasaidizi wako watafute kumbukumbu. Wakati unaunda baraza la mawaziri siku ya kwanza, mimi niliandika barua ya wazi mtandaoni, nikasema kwa staili hii Dr. Mwinyi anatuvusha. Ikawa ndio dhambi yangu ya mwanzo, eti nimekusifu. Yaani mtu anatenda nisimsifu. Nimekusifu kwa sababu mimi nilikuwa mwakilishi, mwenzangu nilikuwa mbunge na waziri katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilikuwa nakujua kwamba ukiamua unatenda kwa vitendo. Na sishangai watu wote waliosoma hesabu kwa maana uchumi, afya na engineering wanakwenda kwa kuprove mambo. Kwa hivyo ulipotangaza baraza la mawaziri, mimi nilikusifu, nikasema kwa staili hii ya Dr. Mwinyi Zanzibar itavuka. Allahu Akbar. Nikaambiwa asingesema yale, lakini kahongwa. Mmehongwa nini? Mmehongwa nini mie? Nimehongwa maneno, hoja na vitendo. Mimi nilikuwa napambana kwa lengo la kupata maslahi watu wa Kiwani. Wameyapata, nafanya nini tena nyingine? Nyingine lipi? Kwa hivyo Dr. Mwinyi umenihonga maneno, vitendo na ustaarabu. Yaani nashangaa sana. Yaani rais anaambiwa hapa sipao, mtalii, mgeni, kimya. Huo ni ustaarabu. Na ndio maana nikawaambia wenzangu wa Kiwani, huyo ndio rais wa kuunga mkono. Na Dr. Mwinyi nikwambie, mimi nimegombania hapa Kiwani. Niliposhinda nilikuwa nashinda kwa 78%. Nachukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu amenishuhudia. Na mimi sitaki chochote zaidi ya dua. Jimbo hili nakuletea ushindi wa 93%. Na Mwenyezi Mungu akiandika kama kuna dharura, kama sikufika asilimia hiyo, njoo ndio uniambie ndugu yangu pale ulidanganya. Lakini nakuahidi mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya watu wa Kiwani, hii ni bashrafu tu, bashrafu tu. Na maombi ya watu 2000 wanakuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, andaa mambo yako na timu yako na chama chako, sema kwamba Kiwani kazi ya ushindi ni Mheshimiwa Hija 93%. Lazima jimbo hili wapoteze deposit, lazima. Lazima. Itakuwa sina maana, yani mmekaa hapa miaka 33 halafu nishindwe. Nitashindwaje? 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 Nilikuwa Hija sina nyuma sina mbele, nimeshinda. Je, leo na makamu wa pili na watu wa Kiwani na Wazanzibari wote tutashinda. Mheshimiwa Rais, kwa dhati nikupongeze sana, nikupongeze. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha baraza la wawakilishi, nilikuwa mjumbe wa PSC, nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya ustawi. Utafiti niliofanya Wazanzibari umewamaliza kwa hoja. Sasa itabakia o mie keje keje, yamemaliza mambo. Na ukweli ulivyo, wananchi wa chini hawatuelewi. Leo umesoma, umetembea, ni kiongozi wa serikali, unadharau ghorofa G3. Basi tujenge ubanda nyasi. Tujenge ubanda nyasi basi. Unadharau ghorofa G3, lakini wewe unalala ghorofa ya 4. Ni akili au machenga? Unadharau ghorofa ya wanafunzi wa Kiwani wanyonge, unalala ghorofa ya 4, teremka ule chini.
Kama ghorofa vitaki, wananchi wa Kiwani hawamuelewi na hawatamuelewa. Na ushahidi wa hayo, kura tutampokonya jimbo hili si zaidi ya asilimia 8 atakayoipata. Mheshimiwa Rais, naelewa sina muda na mambo mengi ya uchambuzi ya kusema, na imani chama changu kipya cha Mapinduzi kitanipa nafasi ya kuelimisha watu hasa katika daraja ya chini. Lazima tuwaelimishe. Jana ndugu yangu kaka yangu Marai Shehe anasema kwamba Kiwani kuna kadi 250 electronic zimechapishwa, kuna fulana 2000 zimechapishwa na nani? Na nani? Na nani? Yeye mwenyewe kadi hana. Nikwambie msema. Mradi huu wa kadi electronic ni mradi wa wakubwa, wamegombana, na nampa challenge akanushe. Nitaachilia voice video mtandaoni aliyokuwa akilaumu yeye kwamba huu mradi ni wa Ado Shaibu. Kwa hivyo natumia hadhara hii kumwambia akanushe kwamba hakuna mia hayo. Nitaachilia video hewani kwamba mradi huu ni mradi wa Ado Shaibu, hakuna kadi. Mimi kadi yangu ile Mheshimiwa Rais nimelipia 200,000. Yaani kadi feki 200,000. Wenzangu humu wana kadi wamelipia 30,000, 40, 50, 100,000, hadi leo hawana. Kwa hivyo wametoa pesa kwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi hija na wenzangu wa Kiwani hatujachapisha hata kadi moja. Uwezo huu upate wapi? Uwezo huu upate wapi uwezo huo? Lakini wanasema kwamba sare tumechapisha. Mheshimiwa Rais, nikwambie kitu. ACT bwana hana sare bwana. Mimi kwambia kweli.
Hawana la kusema, hawana. Hawana la kusema, hawana. Eti wamebakia vijembe jamani na
ACT hawana sare. Katiba yao ya chama inatambua ukiwa na rangi yoyote ya zambarau au nyeupe ndio sare. Kuna siku watavaa sanda wakasema ni sare. Maana katiba inasema kwa ukiwa na zambarau au nyeupe ni sare. Kwa hivyo kuna siku watavaa sanda wasema hii ni sare yetu. Mheshimiwa Rais, sare iko Chama cha Mapinduzi. Kila mtu anavaa nguo ile ile, kofia ile ile, nembo ile ile. Hiyo ndio sare. Hapo ukiangalia mashati yale, kuna mtu ana fulana rangi yake, tenge rangi yake, kofia rangi yake. Manake kwenye CT uwezo wako tu, tafuta pesa yako, nunua kwa uwezo wako. Hakuna sare, msidanganywe. Kwa hiyo ndugu zangu, wanasisi wenzangu, puuzeni ule maneno ya kijinga. Jimbo hili la Kiwani tangu 2020 mimi nilikuwa katibu mwenezi wa jimbo, wameleta kadi 612 za kisasa.